Lakini tunataka watu 57,000 wawepo pale uwanjani. Tiketi zikatwe mapema, tusisubiri msongamano wa siku ya mwisho. Unaanza kutafuta tiketi Jumamosi, Jumapili. Hapana, viingilio vishatajwa. Msemaji na afisa habari wetu kishazungumza. Naombeni wananchi, hii ni fahari yetu. Tuna ubingwa mara tatu mfululizo, ubingwa mara tatu ndugu zangu. Kila kikombe sasa hivi tukija hamu hamu, vipi tusijaze siku ya wananchi? Jana klabu yenu umeingiza milioni 280 kutoka kampuni ya Toyota. Kuna wachezaji hawajakutana na kikombe muda mrefu, lakini mechi ya tatu tu ya Yanga wameshachukua ndoo, wamevaa medali. Mechi ya tatu tu, mechi tatu haijamchukua miaka 4 wala 7, mechi hizi. Hamu ya kikombe, hamu ya mataji ndicho ilicho nacho hivi sasa Young Africans. Sasa tutafanya hamasa, mimi na mwenzangu na timu ya habari yote, tutakuja kwenu kwenye maredio, kwenye ma TV, tutafanya marosho, tutatumia njia zote za hamasa ambazo kwa siku zote hizi wenzangu wamekuwa wakizifanya. Tutaendelea kuzifanya kwa nguvu zaidi. Matarajio yetu tuwaonyeshe how Yanga is big in this country, tuwaonyeshe kwa vitendo. Sisi ndio defending champions wa nchi hii, sisi ndio champion of all time wa nchi hii, sisi ndio klabu maarufu na mashuhuri zaidi nchi hii. Vipi tushindwe kujaza watu 57,000? Jana pale watu 40,000 wameingia pale. Na kuna kitu jana nimejifunza, na wenzangu mnaoangalia mechi mtakuwa mashahidi. Mechi goli la kwanza nilikuwa naangalia na babangu nyumbani, washabiki wao hawajaondoka. Azizi akawapiga chuma cha pili, wapo wameng'ang'ana tu. Mzize akaweka chuma cha tatu. Kwanza ameona ile pasi aliyoifanya Prince Dube, mmeangalia kwa jicho la rehema au kapata ule mpira akafanya delaying, ile delaying kama sekunde 6, ana dribble, anasubiria apite, akachomeka kitu chum, kenda ka goli la tatu, hawajaondoka, wamo bado. Azizi akaenda akawaadhibu kwa makosa yao, goli la nne, hawajaondoka, wameondoka wakatoa kikombe. Tunatakiwa tujifunze for the future kwa washabiki. Kuna kitu nimekinotice, nadhani hali mwenzangu mmekiona. Mwisho, tuna jezi. Sitegemei mwana Yanga aje pale bila jezi ya Yanga. Jezi zetu nzuri sana, zina ubora wa hali ya juu. Wanunuaji wa bei ya jumla washajua bei zao, na sisi wa rejareja.
Jumla zishaisha.
Jumla zishaisha. Sheikh, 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 tumemaliza 500,000 leo fyu jumla. Ndio, nadhani tumeleta pisi 100 si? 500,000 brother. Haya, warejareja bado hapa klabu sio nauziwa? Hapa klabu zinauzwa, lakini maduka yote ya GSM. Nendeni mkanunue jezi, wananchi, wana Yanga.
Jezi sio tambara.
Na ile sio kama alivyosema Ali, sio tambara. Ni jezi nzuri kweli kweli, mashallah.
Kwa hiyo nawaomba sana wanayanga, tununue jezi, tukate tiketi zetu. Sisi tutakuja kwenu kuendelea kufanya hamasa na tutaikimbiza kweli kweli. Lakini mwisho kabisa nawaahidi ndugu zangu, hiyo tarehe 4 haijapata kutokea. Yaani mimi nashukuru sana ratiba ya wenzetu imetangulia tarehe 3. Wallahi tungeanza sisi wangeahirisha show yao. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kile nilichokusudia kufanya asingethubutu mtu mwingine na hata sogea mtu mwingine kushika mic. Introduction hii haijapata kutokea. Siji na kufunga kamba za viatu na kuja kivingine, na kuja na kitu kipya, nchi ijue hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu nawapenda sana. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asalamu alaykum.